Karibuni sana wapenzi watazamaji wangu. Leo tunajadili na tunazungumzia na kuelimishana suala lihusulo mchanga. Hapa kama kawaida kwa mjenzi wa nyumba tunaendelea kujadili mambo yahusuyo ujenzi wa nyumba. Jambo letu tunalotaka kulielimisha kwa leo ni jambo linalohusiana na mchanga. Kama unavyoona huu ni mchanga, hapo ndipo mwambao wa bahari ya Hindi ndio huo mchanga. Mchanga upo sehemu tofauti tofauti. Huu hapa unaoona ni kutoka kwenye bahari ya Hindi, ila sio kila mchanga utakaoona hapo unatoka kwenye bahari ya Hindi, hapana. Mchanga imetoka katika sehemu tofauti tofauti na mikoa tofauti tofauti ndani ya Tanzania yetu hii hii. Sasa basi, kwa kwanza kabisa tukiwa na kichwa chetu cha habari kinachozungumzia mchanga. Mchanga hupatikana kwa wingi zaidi kando kando ya bahari, mtoni au jangwani. Pia aina nyingine ya mchanga huchimbwa kwenye mashamba. Mchanga unapochanganywa na simenti na maji huwa tayari kwa matumizi ya ujenzi mbalimbali unaojumuisha mchanganyiko wa sementi na mchanga. Ukishachanganya sementi, mchanga ukaloweka na maji, huo mchanga upo tayari kwa ujenzi, kwa matumizi mbalimbali. Kwa mfano kuna kuchapia, hiyo tunaita plasta, kusakafia, kujengea tofali, kwenye mashimo huku tunajengea chemba na matumizi mbalimbali yanayohusiana huo mchanganyiko. Mchanga mzuri ni ule usio na vumbi jingi, na mchanga kweli na mavumbi mavumbi kweli kweli. Sasa ule sio bora sana kwa matumizi ya jengo. Kwa mchanga mzuri ni ule usio na vumbi jingi, na pia usiwe na chumvi chumvi, vile vile usiwe na udongo au tope, na wala usiwe na takataka za mimea. Ni vizuri zaidi kuchekecha mchanga kabla ya matumizi ili kuondoa takataka. Mchanga wa zege, mchanga wa kujengea tofali na mchanga wa kufyatulia matofali unafaa kuwa na chengachenga kubwa, wakati mchanga wa plasta unatakiwa uwe na chengachenga ndogo ndogo, yaani mwembamba, ila usiwe na vumbi. Pia mchanga wa plasta inafaa zaidi uchekechwe ili kuondoa takataka za mimea pamoja na kuondoa chengachenga nene. Hizi chengachenga nene tunazozungumzia hapa, unapokuwa unachekecha mchanga huwa kuna ule mchanga utashangaa kuna kokoto kokoto kubwa kubwa, vijiwe vikokoto na kokoto kokoto pale, kwa vinakuwa havifai kwenye matumizi ya plasta. Huo mchanga unapokuwa unaona hapo, kabla hujauchekecha unaona kama sasa vile utakapochekecha utaona kuna vijiwe vijiwe vikubwa. Kwa hiyo vile unakuwa haufai kwenye matumizi ya kuchapia, kwa sababu lazima utaanza kuchola chola na pia unakuwa unakusumbua kuweza kupiga kibao chako kwa ufasaha. Ila kwenye tofali kama hizo, kama sio mimea, hamna majani majani, mizizi ya mimea, nyasi nyasi hamna, umo unaweza kufyatulia tu, hamna ulazima wa kuchekecha kutoa hivyo vijiwe jiwe. Ila isipokuwa kwenye plasta au kusakafia huwa ni muhimu zaidi uweze kusafisha, maana kazi hii ya plasta kidogo inahitaji ustandard wa hali ya juu, tofauti na kufyatua tofali zaidi ambao huwa inaongoza huwa ni mashine. Kuna mchanga ambao huwa wakati wa kumwagilia maji kwenye kazi iliyofanyika tayari unaona kutu kwenye ukuta uliofanyiwa kazi. Ukiona hivyo ujue aina hiyo ya mchanga ina mchanganyiko wa madini ya chuma. Huu mchanga ni kweli upo sehemu nyingi, unakuta kwamba Wakati umefanya kazi yako ya kuchapia vizuri, umepiga na kibao chako vizuri, siku inayofuata asubuhi, kabla ya kuendelea na jambo lolote, unamwagilia maji ili uweze kuendelea na kazi nyingine. Ndio unaanza kuona kama ule mchanga una hali fulani ya kuwa na kutukutu. Kwa ukishaona hivyo, moja kwa moja usishangae, pata tu majibu kwamba huu mchanga una mchanganyiko na madini chuma, maana chuma ndio kinachopata kutu, lakini sio mchanga. Kwa hiyo mle mnakuwa mna madini ya chuma. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila zinapojiri. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora, na ubora wa nyumba hutegemeana na ubora wa fundi. Usisahau kutufollow kwenye Instagram, tunatumia jina la Mjenzi wa Nyumba, na mawasiliano mengine yote na mitandao yote hiyo hapo unayoona mbele yako, hayo yote tunapatikana. Asante sana kwa kuwa nami kwa wakati huu, na ukaribisha sana kwa wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Karibuni sana mtazamaji wangu.